Bwana vipi?
E bwana, mambo poa kama kawa.
Shwari. Hiyo nini sasa?
E bwana, moto umewaka. Moto shawaka.
Kumtafuta nani? Moto
Moto umewaka. Na aliokanyaga moto lazima utamuunguza.
Aliukanyaga moto?
Aliokanyaga moto atapata shida sana na moto utamuunguza vibaya mno.
Aliyekanyaga nani?
Wewe unamjua.
Na Asek.
Kasha ukanyaga kote kote.
Anakuja hapa.
Wewe mimi sijamtaja mtu bwana. Mbona mtaja mtu?
ASEC Mimosas leo mnaenda kukutana naye kwenye uwanja huu.
Kwani vipi? Nishakwambia aliyeukanyaga moto. Aliyeukanyaga ameukanyaga lini? Na maana hiyo wingi au umoja?
Aliukanyaga ni mmoja tu.
Aliyeukanyaga mmoja. Ehe, basi kama ni mmoja, sasa nishakwambia aliyeukanyaga ni mtu mmoja. Sasa huyo mtu huyo alijitamba sana kwamba yeye ana uwezo wa kunifunga mimi. Sawa, akanifunga na ni bahati mbaya. Ametoka hapa akasema sasa tunataka sasa tuwaonyeshe mziki katika klabu bingwa hatua makundi, tunataka sasa wale mashemeji zenu sasa wale. Nao takasi tunafanyaje? Wale tunawafunga goli nyingi. Kwanza hapa kuna huyu hapo, unamuona huyu? Huyu bwana Mpemba huyu. Mpemba anapenda kula sana madafu. Alafu Mpenda, yani huyu Mpemba ni mtu ambaye yupo vizuri sana. Mpemba kazi yake kula madafu, anajua madafu hayo yana maana gani kwake yeye. Na jana nadhani kila mtu ameshuhudia na ameona kwa macho yake madafu yameliwa, madafu yameliwa mpaka watu wanaumia sana. Kwa nini madafu yameliwa? Sasa hii tunataka tuonyeshe leo mfano kwamba Simba na yeye pia anataka afanye jambo lake kwa ASEC Mimosas ili kazi iweze kuwa sawa. Kocha yupo imara. Kocha kwanza nilichompendea kocha, yani CV zake ni nzuri, na kocha kwanza amefika klabu kubwa Afrika ambazo kwanza amefika mpaka Ulaya. Amefika pale Chelsea, Chelsea alikuwa yupo kwenye katika ile benchi la ufundi alikuwepo. Alifika pale Man City pale. Katika mabenchi ya ufundi hayo yupo. Yaani yeye amepitia pitia klabu kubwa. Yaani sio kocha wa mchezo, na sisi tumetia mzigo.
Amekuja Simba.
Yaani mzigo sisi tuliotia. Baba, wengine hawana hela. Na moto huu unavyoona unavyowaka, Simba ndio ishawaka. Simba ile ile, ushindi ule ule. Mashabiki wa Simba niwape kitu kimoja. Yaani unajua huwa naumia sana ukiwa, yani naumiaga sana ikiwa yani moyo wangu yani nikiona jezi yoyote ambayo yani naumia sana.
Jezi ambayo sio ya Simba.
Naumia. Kitu kimoja niwaambie mashabiki kwamba mchezo wa leo kwetu sisi tuna advantage ya kushinda, tupo vizuri, tupo imara. Si mnanielewa mashabiki? Kwa hiyo tuacheni uoga.
Sawa sawa, waje uwanjani.
Uoga tuache, uwanjani tuje tujae.
Sawa, mechi iliyopita dhidi ya ASEC Mimosas mlitoa goli bora la kafu. Leo hii labda mnategemea surprise gani kutoka kwa wachezaji wenu?
Kama kawaida sisi kazi yetu magoli yataingia, ushindi ule ule, sisi kazi yetu ile ile. Wa ASEC Mimosas leo lazima tena tuwanyooshe ili wajue kwamba Simba Sports Club ipo imara zaidi. Hata kama Pape Ousmane Sakho hayupo, lakini sasa leo Kibu D, Baleke na Tibazonki za leo, Luis Miquissone leo atafanya kazi kubwa.
Kandaji.
Mimi nakupa hiyo. Niwaambie mashabiki wa Simba, Simba ni ya kwetu. Simba tumeitaka wenyewe. Wewe mshabiki, leo hii Simba imefungwa, Simba imeteleza, wewe unachukua jukumu la kusema siitaki Simba. Kwa nini? Unashindwa wewe kuweka hata bando la shilingi 1000 kuingia katika peji ya Simba app na ukaangalia matukio ambayo yanarushwa katika peji ya Simba app uweze kupata matukio aina mbalimbali. Leo hii tunanyongeka, tusinyongeke jamani mashabiki. Turudini. Leo ndio tutarudi sasa, wengi tutarudi jamani. Leo jamani Simba ndio imewaka. Simba kama unavyoona moto umewaka, kazi ile ile.
Hauzimiki uone.
Kazi ile ile na moto hauzimiki. Huu ni moto mkali. Huu ukiuchukulia masiala, huu unakudedisha. Huu unakudedisha. Tunanipata vizuri? Ehe. Kwa hiyo mashabiki jamani, tunaombeni kocha wetu ambaye aliyokuja mgeni tumpe nafasi yake ya ukocha. Atakapofanya sabu zake yeye, basi tumpe nafasi yake. Yeye ni kocha kashaifuatilia timu, sio leo. Mara kibao anaifuatilia timu. Kwa hiyo tuwe na subra mashabiki. Sio kocha ameamua kufanya sabu tunaanza kulalamika. Hiyo itakuwa sio. Na kocha atatuambia kwamba anamtaka nani, amwache nani. Hapo ndio itajulikana dirisha dogo. Tumemaliza.